Baadhi ya wabunge wanaoegemea mrengo wa Azimio One Kenya kaunti ya Nairobi wameisuta serikali ya Kenya Kwanza kuongeza bei ya mafuta na kusababisha bei za bidhaa muhimu kupanda. Kulingana na wabunge hao, kupanda kwa gharama ya maisha kunaenda kinyume na ahadi za serikali ya Kenya Kwanza kwa Wakenya kwenye kampeni za mwaka jana. Aidha, viongozi hao wamesema Rais William Ruto ana wajibu mkubwa kuhakikisha gharama ya maisha inakuwa nafuu kwa Mkenya wa kawaida.
Mambo ya basari.
Ruto akifikiria anaumiza Sifuna, mimi siumii. Hey, anaumiza wale watu ambao walimchagua yeye. Na kitu kinatuvunja moyo zaidi ni kwamba wanaongea na kiburi, wanaongea na majivuno, wanaongea na madharau. Kwa sababu inakuwaje ulimi yako inabadilika wakati unaomba kura na wakati umeingia pale unaongelesha wananchi vile unataka?
Umesikia waziri akisema kama unalia mafuta imepanda, enda uchimbe kisima chako. Huyo ni mtu anataka akuwe serikali. Na sisi tunasema hivi, any minister who is misbehaving, we shall impeach him. Sawa sawa? Tutaambia President Ruto, if you will not fire that guy, we have the power to initiate the impeachment of that minister.